Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuendelea na suala hilo la kuondoa msongamano katika hospitali kuu ya Kenyatta, naona kuna baadhi ambao wametuma ujumbe na waonekana hawajafurahishwa sana na utendakazi wa NHIF. Bwana Geoffrey, kuna mmoja hapa anaitwa James Mwenda anasema sijafaidika hata kidogo, utaratibu mbovu, ufisadi na sheria za kunyanyasa washirika. Huwa mnanyanyasa washirika?
Hamna hata kidogo, na hatuwezi kufurahia kufanya hivyo. Sisi kazi yetu ni kuhudumia wananchi, na tungemuomba tu angetuongelesha, atuandikie barua, atutembelee, tungempa maelezo zaidi, ama popote pale anasikia hajafaidika aniongeleshe mimi, niko tayari, napatikana, niko tayari, na ndio maana niko hapa, ndio nielezee wamemba wetu kwamba tunapatikana, tunaweza onekana, wakituongelesha tunawapatia, tunawajibu maswala yao.
Naam, afisa mkuu mtendaji Geoffrey Mwangi anasema yuko hapa kujibu maswali na Jackton Otieno anaungana nasi hivi sasa kwa njia ya simu. Jackton, tuambie unatupigia kutoka wapi na swali lako ni lipi? Jackton Otieno, kama unatupata tueleze.
Oh, hello.
Halo.
Hello, mimi naitwa Jackton Atieli, napiga simu kutoka Bunyore in Vihiga County.
Aha. Aha.
Swali langu kwa hawa majamaa wa NHIF ni kwamba hawa jamaa, nimekuwa member for the last 11 years na sijawahi lazwa hospitali. So huu mwaka karibu mwezi wa nne hapa niligonjeka na nilikuwa nimekosa kusubmit my dues only for a month, tuseme ni wiki tu. So wakati nilijaribu kwenda kutumia kadi yangu walikataa mpaka ikabidi nitoe pesa kwa mfuko. Alafu swali la pili, tumeajiriwa na kampuni na kampuni yenyewe shida yake ni kutolipa, hailipi, inatukata pesa za NHIF na haipeleki. So hapo wao wanaweza tusaidia namna gani?
Naam.
Haya ndio maswali yangu.
Naam, asante sana Jackson Otieno. Itabidi ujibu maswali hayo Bwana Geoffrey. Tuanze na hilo swali ambaye ameuliza kuhusiana na kuwa amekuwa mshirika wa NHIF miaka 11, anakosa kulipa mwezi mmoja na hapati malipo. Hiyo inawezekana?
Shida iko hapo sasa, manake insurance, hiyo ndio shida ya insurance. Lakini tunaomba pia kwa shida kama hizo wanatuongelesha, manake si uangalia huyu amekuwa memba kwa muda mgani. Tena kuna ile tunaitaga penalty, tumeweka mikakati, manake ukikosa hujalipia mwezi moja tunakupiga penalty na unaendelea kupata matibabu kama kawaida. So sijui mbona hangetuongelesha, manake hayo ni mambo yenye yako. Ukikosa kulipa either tunakurudisha kwa orodha, lakini tunafunga kadi yako kwa miezi 2, ama unapigwa penalty kwa wale tunaita informal sector. Tuko na 50% ya ile pesa yenyewe hujalipia, na alafu tunaendelea kukuhudumia kawaida.
Kwa hivyo mnaweza kumsaidia kivipi?
Manake la, yes,
Yuko Vihiga.
atuongeleshe, atuongeleshe, atuongeleshe.
Kwa njia gani yani?
Tuko na ofisi pale karibu penye yako. Kwanza pia tuko na huduma zingine ambazo anaweza akatuongelesha. Tuko na customer care at nhif.or.ke queries. Tuko na pia complaints at nhif.or.ke for complaints, na pia tuko na ile toll free number ambapo tunasambaza kila siku tukiweka kwenye notice ya gazeti vile tunasambaza, na tuta pia share na nyinyi ndio muweze kuwajulisha, wanaweza wakatufikia wakituongelesha.
Na swali la pili amesema kuwa wanafanya kazi katika shirika moja ambapo wanakatwa ile ada ambayo inastahili kuenda kwa NHIF, lakini kama shirika lenyewe halipeleki hizo pesa kwa NHIF, nyinyi mnaweza kuingilia kati kwa njia gani?
Hiyo kwa kwanza kabisa ni hatia, manake kwa wale tunaita formally employed, employer ndio tunasema ndiye agent wetu, anafaa akate kwa kila mshahara kila mwezi na atuletee hizo hela. Kwa hivyo hiyo kwanza ni hatia kama employer anafanya hivyo na atupatie zile hela. Na angetupatia tu ama tuambie ni employer mgani, tuko na maafisa wenye wanazungukaga around.
Naam.
Lakini unajua tuko na maemployer wengi sana, maafisa wetu hawawezi fikia kile kiwango. Kwa hivyo tunajaribu, tukipata ujumbe tutafanyia ile tunafaa tufanyie.
Naam. Eric Tanui katika mtandao wa Twitter anasema mamake alifanyiwa upasuaji wiki jana na gharama ilikuwa 300,000 na anasema NHIF lilipia tu kitanda.
Shida lingine hapo tuko nayo, watu bado wako kwa ile Enzi ya zamani tunagharamia tu kitanda, na ndio tunahimizia Wakenya, tushatoka hapo, tushasonga mbele. Tunagharamia matibabu ya upasuaji. Upasuaji ule tunaoita mdogo kabisa, ambapo ni minor surgery, tunagharamia mpaka kiwango kia 40,000 shillings. Upasuaji mwingine ambao tunaita major surgery tunagharamia mpaka kiwango kia 130,000 shillings. Upasuaji wenye tunaita specialized surgery wa hali ya juu tunagharamia mpaka 500,000 shillings. Kwa hivyo tushatoka ile enzi ya kitanda peke yake. Tena tuna makategori za mahospitali yenye tunayo categorize A, B and C. Sasa ni vizuri huu ujumbe tunaweka kwa gazeti kila siku, na tunaomba mtusaidie wananchi wajue, maanake wakishajua huu ujumbe tutaweza kuwasaidia, maanake ukishajua uko na nguvu.
Naam. Naam, Jekonia, itabidi wewe nikusimamishe kidogo, sina maswali mengi yako manake kila mtu anataka majibu kutoka kwa Geoffrey Mwangi.
Muhimu.
Kuna mwingine ambaye anauliza swali haswa kwa kina mama, kama mtu ni mjamzito na anaenda hospitali na anajifungua kupitia upasuaji, NHIF inapaswa kugharamia asilimia gani?
Tuna orodha ya maternity, tunaita maternity cover, ambapo kwa upasuaji tunagharamia up to 40,000 shillings, ambapo ni CS. Na normal delivery tunagharamia mpaka kiwango kia 10,000. Kwa hivyo hiyo orodha tuko nao, hospitali zinajua penye kadi yetu imechorwa inafanya kazi.
Lakini kuna wale ambao wanasema deductions katika kila hospitali ni tofauti, na wengi, hata kuna mmoja namjua ambaye mke wake alijifungua juzi na alienda akatumia kadi yake ya NHIF na akalipiwa tu kitanda. Kwa hivyo nani hapo anakosea?
Ndio hapo naambia watu tumetoka kwa hiyo hali ya kitanda kabisa kabisa, tumetoka, na akitujulisha sisi tunamhudumia hapo kwa hapo.
Kwa hivyo mnachukua hatua gani?
Manake iko wengi wenye wanapata hizi huduma pengine hao hawaongei, lakini tunataka Wakenya wajue hiyo mambo ya kitanda hapo tushatoka hapo.
Naam. Haya, kuna mmoja hapa anawasifu, at least tuko na mmoja ambaye anafurahia kazi yenu, anaitwa Ngatia M Samuel, anasema I had an operation 2 weeks ago na NHIF ililipia CT scan, surgery, kitanda na dawa. It took care of all my bills. Mwingine hapa Job Fumbi pia anasema NHIF caters for people who are contributing but stop being a member when old and retired. It's philosophically wrong. Lakini kuna wale ambao wanataka maelezo zaidi kuhusiana na ile inafahamika kama outpatients.
Outpatient tunahimiza we chagua hospitali yako yenye ungependa kuhudumiwa, penye uwaga unahudumiwa, alafu unatuelezea. Alafu sisi tunagharamia, tunakugharamia we ukienda pale unapata matibabu yako. Ni mpango tunaoita capitation model. Manake kwa hii bima ya afya lazima uweke mikakati yenye itawezesha hii bima ijimudu yenyewe. Manake ukiachilia pia hujui walaghai wako. Huwezi, kuna zile models tunazozitumia, kuna sayansi yake pia pale. Na ile sayansi sasa tunayoitumia sisi hapa Kenya na yenye ndio inafanya kazi kabisa na ndio itafanya tusonge mbele ni ile tunayoita capitation model of payment. Na lazima uchague hospitali yako.
Alvin kutoka Nairobi ametupigia simu. Sijui kama una swali ama una maoni yoyote kuhusiana na mada yetu hii leo, tueleze.
Hello?
Halo Alvin, hujambo?
Yes, jambo sana.
Tuambie.
So, mfanyakazi wa serikali, mimi nimekuwa nikilipa shilingi 1,300 kila mwezi kwa NHIF.
Aha.
Kitambo tulikuwa katika ile mpango ya NHIF kwa askari, baadaye tukatolewa kule. Sasa juzi nilipoenda hospitali, ingawa bado nakatwa, nikaelezwa NHIF yangu haiwezi fanya kazi tena, na ingali wanatukata kila mwezi na tunalipa. So ningependa tueleze kwa nini wanatukata na hatuwezi hudumiwa, na wanasema kuanzia shilingi 500 mtu anahudumiwa, ilhali tunalipa zaidi ya shilingi 1,300 hivi kila mwezi.
Naam.
Sasa na outpatient ama inpatient.
Naam.
So ajibu hiyo tafadhali.
Okay. Kabla ajibu hilo swali, Jekonia, visa kama hivi umekutana na wananchi ambao wamelalamika kiasi hiki kuhusiana na utendakazi wa NHIF?
Si sana, sijakutana nao, lakini naweza kusema kitu moja. Bwana Mwangi hapa anasema kuna wale bado wako katika ile Old thinking, yeah? Wanafikiria, wanatumia yale mafikiria ya zamani sasa hivi. Sasa sijui ni maafisa wako labda wanakuangusha wakiwa pale mashinani. Sasa labda wakuelezee hizo hela wanakata, wanasema za kitanda tu ndio watalipia, alafu hizo zingine mtu ajitafutie, wakuelezee wanazipeleka wapi sasa.
Ile tungesema ni Wakenya wapate ile information, wajue ni vipi inafana. Ndio unaona kila siku tunaweka advertisement kwa gazeti, ndiye mtu asome ajue. Manake tuna kama wewe nimesikia akisema yeye ni ameajiriwa na serikali, hawa wako na ile cover employer wao ashawalipia, na ni cover ya kifahari kabisa, cover ya kifahari kabisa, na anafaa aienjoy kama ikiwa ameugua. Kwa hivyo tunataka mtusaidie nyinyi wanahabari, Wakenya wapate ujumbe na pia watuongeleshe.
Kwa hivyo unasema
Ukisha kwama mahali tuongeleshe.
Kwa hivyo kama mtu yuko na bima yake ya kibinafsi, ni kuwa NHIF haitoi chochote, ama kuna ile percentage ambayo bima ya kibinafsi itatoa alafu NHIF inatoa kiasi chake?
Sasa kwa sasa hivi NHIF ndio inakuwa ile bima ya kwanza unaotozwa kabla hata kama una bima ingine ya kutoka insurance ingine kabla ianze kufanya kazi. Na hata kabla hujatozwa yetu, ukienda kwa yako ingine hiyo watakwambia ungegharamiwa hapa, hizo hela utatoa kwa mfuko wako. Kwa hivyo bima yetu kwanza ndio inakuja kwanza, na tunaomba tukiendelea mbele wengine watakuwa wakishughulikia penye hatujajaza pengo, lile pengo hatujajaza, ndio wewe ukitaka kujijazia ujijazie. Lakini kwanza kuna hizo orodha za benefits ambazo tumetoa, na tunahimiza kwanza watu wajue ni nini tunacho gharamia.
Naam. Na kuhusiana na huu mpango ambao mnafanya wa kuondoa msongamano katika hospitali kuu ya Kenyatta, haswa kuhusiana na upasuaji wa moyo, je, ni kwa nini mmechukua hatua hii hivi sasa?
Tumechukua hii hatua hivi sasa manake kwanza kabisa kuna ile shida iko ya hao wagonjwa wenye walikuwa. Pili, pia tunataka ule uzoefu wa madaktari wetu hapa, na pia tukue na ile tunayoita building capacity kwa local capacity. Tatu, kuna hizo orodha za upasuaji tulizozitoa na tungetaka Wakenya wanufaike na ya tumetoa. Alafu huu mwaka pia tulikuwa tunasherehekea ile tunaita 50 years of anniversary tangu NHIF ilivyobuniwa. Huu mwaka ndio ilifikisha ile miaka 50, na pia hiyo ni mikakati moja ya kuwezesha wale members wa NHIF wajimudu na bima yao ya kiafya.
Naam, Benson Kariuki kutoka Meru anaungana nasi hivi sasa kwa njia ya simu. Benson, asante sana kwa kuungana nasi kwenye Suala Nyeti. Tueleze swali lako.
Okay, mimi sasa ile kitu imenishangaza kabisa ni mambo ya kuwa mimi nalipa pesa kwa NHIF, lakini ile hospitali nimejaza, nikienda huko hakuna huduma ambazo napata. Wananilipia tu antibiotics alafu na pesa ya registration. Hiyo pesa ingine huwa inaenda wapi? Sababu juzi nimeenda hospitali pamoja na familia yangu, mtoto mmoja analipishwa 1800, unakuta NHIF wanalipa just 300. Ya hiyo ndio swali yangu.
Naam. Bwana, hata nimesahau jina lako.
Mwangi.
Afisa mkuu mtendaji, labda unaweza kujibu swali la Benson kutoka Meru.
Kwanza kabisa ningetaka kujua alihudumiwa kwa hospitali gani ndio tuweze lakini ile tunayosema tuna outpatient na inpatient. Na katika outpatient ukishachagua hospitali yako wewe na daktari wako wenye unamuonaga, anafaa ukienda akuhudumie, manake malipo yake tushamlipa yote, na kuna ile orodha ya huduma tumepatia madaktari yenye wanafaa wakupatie. Kwa hivyo ukikosa ile huduma tuongeleshe sisi ndio tumuulize huyo daktari kwa niaba yako, mbona hakupi huduma?
Naam.
Kwanza kabisa wanataka waelewe hapo kuna outpatient. Leo ile inpatient nimesema tuna kategori tatu za hospitali. Kategori A ni zile hospitali za serikali za public. Kategori B mingi zao ni hospitali za misheni na za kibinafsi zenye ziko tunaita second tier private hospitals. Kategori C ni zile hospitali za kifahari.
Naam, Jekonia, kauli zako za mwisho ili tuweze kufunga sehemu hii ya Suala Nyeti.
Mi naweza kusema Bwana Mwangi, mjaribu mfikie kila mwananchi. Najua si rahisi, lakini afya ni jambo la muhimu sana. Kwa Kwa hivyo mkiweka mikakati alafu mtumie sana technology kuwanasa wale wako kwenye informal sector, na I think they're about 12 million, kama milioni 12 hivi. So hivyo basi afya ya Wakenya itaendelea kuboreka.
Naam. Asante sana Jekonia Otieno pamoja na Geoffrey Mwangi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa bima ya kitaifa ya afya NHIF. Hapa katika mtandao wa Twitter, wale ambao wameweza kuuliza maswali, tulikuwa tumekuuliza, je, manufaa ya shirika la NHIF yamekufikia kwa kiwango gani? Je, manufaa ya shirika la NHIF yamekufikia kwa kiwango gani? Wycliffe Abuga anasema ziko afadhali, lakini tunakatwa pesa nyingi kila mwezi, inaumiza. Sanchez Karoga anasema nataka kumweka mke wangu na mtoto lakini hana birth certificate, nitasaidikaje? Moses Ongonga anasema kwa nini mtu anasajiliwa kwenye mpango wa outpatient kwa hospitali haelewi, na ukiuliza unaambiwa form za OP bado. Haya ni maswali ambayo kama alivyosema afisa mkuu mtendaji, kuna ile tovuti ameweza kuitoa, kama unaweza kunipatia ili niweze kuisoma, ambapo unaweza kupata majibu ya maswali yako kuhusiana na kama unahisi unadhulumiwa wakati ambapo unaenda katika hospitali yoyote ile. Unaweza kuwasiliana na kupitia tovuti hii ambayo ni customercare@nhif.or.ke, alafu kuna dash queries. Kuna nyingine hapa ambayo ni complaints@nhif.or.ke. Naam, alafu nambari yao labda kama unaweza kunipa 0800 720601. Hii ni nambari ambayo unaweza kupiga wakati wote ambapo unahisi hupati huduma unazostahili, ama kama alivyosema hapa afisa mkuu mtendaji wa NHIF, nambari hiyo ni 0800720601. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Hivi punde nitarejea kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.